Shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limesema mpango wa Marekani kuwapeleka wahamiaji katika nchi za Afrika unakiuka sheria ya haki ya kimataifa na lazima ukataliwe mara moja. Katika siku za hivi karibuni, Eswatini, Ghana, Rwanda na Sudani Kusini zimewapokea wahamiaji kutoka katika taifa la Marekani kama sehemu ya mpango wa utawala wa Rais Donald Trump kuwafukuza wahamiaji wasio na vibali chini ya mikataba isiyoeleweka. Shirika hilo limesema mkataba kati ya Marekani na Eswatini ambao bado haujawekwa wazi ulihusisha dola milioni 5.1 kwa ajili ya kujenga uwezo wake wa usimamizi wa mipaka na uhamiaji. Kwa upande wake, Eswatini ilikubali kuwapokea hadi wahamiaji 160 waliofukuzwa katika taifa la Marekani. Kulingana na shirika hilo, Rwanda ambayo imeripotiwa kukubali kuwapokea hadi wahamiaji 250 waliofukuzwa Marekani itapatiwa msaada wa kifedha wa takribani dola milioni 7.5. Mkurugenzi wa Human Rights Watch kanda ya Afrika, ndugu Allan Ngari amesema makubaliano hayo yanazifanya nchi za Afrika kuwa washirika wa utawala wa Trump unaokiuka haki za kibinadamu za wahamiaji. Shirika hilo limezitaka sheria za Afrika kukataa kuwakubali wahamiaji kutoka Marekani na kuvunja kabisa mikataba ambayo tayari imeanza kutekelezwa kwenye mataifa hayo. Ngari amesema nchi hizo zinapaswa kuhakikisha hakuna mtu anayerejeshwa katika nchi yake ikiwa hakuna ushahidi kwamba anaweza kudhuriwa na mtu yeyote. Bana, utawala wa Trump umeonyesha ni moja ya utawala ambao watu wengi wamekuwa wakiulalamikia, lakini wengine pia wakiupongeza kutokana na misimamo yake mikali ambayo yuko nayo. Na kabla wakati anayefanya campaign, jambo mojawapo ambalo alikuwa ameliongea kwenye kampeni zake ni kwamba wahamiaji wote ambao sio halali Marekani wataondolewa Marekani kwa sababu wamekuwa wakizuia nafasi kubwa za watu kuweza kupata kazi na kuishi maisha yao ambayo wenyewe wanaona ni ya juu na ni ya thamani kuliko watu wengine wowote, na ndio maana wakaamua kutengeneza nafasi kulikamilisha jambo hilo.